MASHIRIKA YA KIJAMII KAUNTI ya Kakamega yametoa makataa ya siku 14 kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuondoa ua ambalo linadaiwa kujengwa kwa barabara ya umma ya kuingia katika shule ya Jabstar mjini Kakamega, la sivyo ashtakiwe kwa mujibu wa sheria. Nampisha tena mwanahabari wetu Dan Dunde Nabwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Wakizungumza nje ya barabara ambayo inadaiwa kufungwa, wanaharakati hao wa haki za kijamii wakiongozwa na Philip Wekesa wamekashifu hatua ya mkurugenzi huyo wa mashtaka ya umma kwa kuziba barabara hiyo na kumtaka kuwajibika ipasavyo kabla ya siku 14 kutamatika.
Tumia mamlaka yake vibaya kwa njia ambayo isiyofaa, na kwa sababu yeye ni mkubwa kwa serikali ametishia watu na jamii kushughulikia swala hilo. Hata wazazi wa shule hii wameshindwa kumapproach kwa sababu yeye ana hold mamlaka makubwa katika serikali, mamlaka kama ya Director wa Public Prosecution. Hata inakuwa vigumu kupeleka yeye mahakamani. Na watu kama hawa ndio nchi yetu ya Kenya imeanza kuwa na shida mingi na msukosuko, kwa sababu watu ambao wana mamlaka makubwa katika serikali wao ndio wanyakuzi wa public land, kwa maana barabara yoyote ni public land. Tungependa kuambia DPP Bwana Ingonga kwamba akuja angushe hii ukuta ama hii ua, afungue njia ya watoto, watoto watumie shule yao, shule ambayo wanaipenda.
Wanadai DPP anatumia mamlaka yake visivyo kwa kudhulumu wanyonge na kuitaka tume ya huduma za mamlaka nchini na rais kupiga msasa viongozi wa aina hiyo na kuwaondoa katika afisi za umma ili wasiendelee kupaka tope serikali iliyoko madarakani.
Kwa sasa inabidi tunapenyeza katika mlango ambao shule ilijaribu kufungua pale mbele katika main road ya kwenda State Lodge, na hiyo inahatarisha haswa maisha ya watoto wetu. Wakati ambapo wanavyotaka kutoka shuleni, kama wazazi hawapo, utapata kwamba hiyo barabara inatumika kwa wingi na mapikipiki, bodaboda na tuktuk. So kama mzazi yuko pale karibu na mwalimu, tumekuwa na cases moja mbili ambapo utapata kidogo kumekuwa na accidents pale, mtoto hawezi kuaccess barabara bila kusaidiwa.
Wameonekana kughadhabishwa na uamuzi ambao ulitolewa na Mahakama Kuu ya Kakamega kuhusu mzozo wa sehemu hiyo kwa kutozingatia vipengee tajika na kuwataka viongozi wengine ama viongozi wenye mamlaka nchini kuzipatia huru mahakama kutekeleza wajibu wao bila mwingiliano wowote, huku wakiitisha serikali kuingilia kati.
Ambao walitoa ilikuwa inalala upande mmoja, hawakusikiza pande zote. So tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza tusaidia, ingilie mambo haya. Ni kidogo tu, mambo kidogo, kwa sababu ni ukuta tu inaweza tolewa na watoto waweze kupata nafasi ya kuingia kwa shule, sababu hata sasa hivi magari ya wazazi, basi za shule haziwezi ingia kwa shule, zina park kwa gate.
Benbella Oyalo, mmoja wa wazazi wa shule hiyo, anasema kuwa tangu kufungwa kwa barabara hiyo watoto wanapitia changamoto si haba, ikiwemo kugongwa na magari yanayotumia barabara iliyoko karibu na shule hiyo.
Wakati wewe mtu mkubwa unahatarisha maisha ya watoto wadogo, wewe unakuwa mtu hatari katika jamii, kwa maana mtu mkubwa una jukumu la kulinda watoto wakati wowote, lakini ikiwapo wewe ndio tena mmoja wa wale ambao wanadhulumu watoto na haki za watoto na kulalia haki za watoto, wewe ni mtu ambaye ni hatari katika jamii yetu.
Hata hivyo, Renson Ingonga akizungumza na idhaa hii kwa njia ya simu ameyakana madai hayo. Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.